Kwanza ndio ulio na wabunge wengi bungeni wala si muungano wa Azimio, ameamua spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula. Wetangula vilevile ameamuru kuwa mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah ndiye kiongozi wa wengi bungeni wala sio mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohamed ambaye atasalia kuwa kiongozi wa walio wachache. Kama mwanahabari wetu David Muthoka anavyoripoti ni kwamba wabunge wa Azimio wameahidi kuchukua hatua dhidi ya uamuzi wa Wetangula.
Spika Moses Wetangula leo amemaliza vuta nikuvute ya ni nani ndio wengi na ni nani ndio wachache bungeni.
Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party consists of 154 members. The Kenya Kwanza Alliance consists of 165 members. Arising from the foregoing, the Kenya Kwanza Coalition is the majority party, and the Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party is the minority party in the House.
Spika Wetangula vilevile amemaliza vuta nikuvute ya ni nani ndiye kiongozi wa wengi.
I have not received any further communication from the Kenya Kwanza Coalition replacing the member for Kikuyu, the member for Kilifi, the member for South Mugirango, and the member for Marsabit County as their preferred leadership in the House. Similarly, I have not received any communication of the Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party replacing the member for Suna East, the member for Kathiani, the member for Suba North, and the member for Embakasi West as their preferred leadership in the House. Consequently, the leadership of the House remains unchanged.
Wabunge wa Azimio hata hivyo walikataa uamuzi huo abadan katan.
So, Mr. Speaker, I want to say that today you are Ngamatek. Ngamatek is the strong man. You are stepping on my mother's toe. But I will respectfully tell you, Mr. Speaker, that I don't agree with you as a strong man, that you are stepping on my mother's toe. And as Azimio, we are going to take further action.
Malalamishi ya mbunge Millie Odhiambo yaliangukia sikio la kufa.
That is how the law works. It is not necessarily popular, it's not necessarily likable, it is just the law. Shakespeare said it's an ass. It is the law.
Spika Wetangula akijipa hamnazo na kusoma orodha ya wabunge kutoka upande wa wengi na upande wa wachache wanaopendekezwa kukaa kwenye kamati muhimu ya kuamua hoja zinazojadiliwa bungeni, hatua iliyowakera zaidi wabunge wa Azimio.
Order. We have moved to the next order.
Mr. Speaker, under instructions from our parliamentary group, Mr. Speaker, before you put the question, I have been asked to convey to you on the floor of the House that we have withdrawn our members from the House Business Committee, Mr. Speaker.
Mbinu zote za Azimio za kusalia kwenye upande wa wengi zilipogonga mwamba, wabunge hao waliondoka kwa ghadhabu na kuacha kikao kikiendelea.
Majority Leader.
What we have engaged in from yesterday does not concern the people of Kenya who have sent us to represent us in this house. What we have been engaged in, Honorable Speaker, from yesterday up to the drama that you witness now is a drama touching on leadership positions by leaders.
Inasubiriwa kuonekana ni hatua gani wabunge wa Azimio watachukua kati ya sasa na kesho mchana wakati kikao kingine kitakapoandaliwa. David Muthoka, NTV, Nairobi.